Utambulisho wako binafsi, lakini kwenye kipengele kimojawapo. Utambulisho wako binafsi una vipengele vingi sana, na ndio maana nimekwambia msukumo mmojawapo wa kuja na hiki kitabu ni kwa sababu ujumbe nilio nao, baadhi ya kipengele nitakachokinena kinatoka ndani ya kitabu hiki. Utambulisho wako binafsi, lakini kwenye kipengele kifuatacho. Utambulisho wako binafsi, utambulisho wa sifa, tabia na ushuhuda. Unaweza ukaandika utambulisho wako binafsi kwenye eneo la sifa, stroke, tabia na ushuhuda. Utambulisho wako binafsi kwenye eneo la sifa, tabia na ushuhuda. Katika siku tulizo nazo, siku za mwisho, Biblia inasema kama kuna vitu ambavyo adui angetamani visionekane ndani ya kanisa, ni hili moja ninalokuambia mchana wa leo. Utambulisho wako binafsi wa sifa, stroke, tabia na ushuhuda. Sasa tunapozungumza sifa au tabia, maana yake ni utambulisho wako wa sifa, tabia na ushuhuda. Tunapozungumza sifa au tabia, maana yake ni, kunaweza kukawa na tafsiri nyingi zaidi, lakini nataka nikupe tafsiri nyepesi hii hapa mojawapo. Unaweza kuandika tabia au sifa ni mwenendo wa maisha ya kila siku, vile unavyotenda na kuyachukulia mambo mbele za Mungu na mbele za watu. Tabia au sifa ni mwenendo wa maisha ya kila siku, vile unavyotenda na kuyachukulia mambo mbele za Mungu na mbele za watu au wanadamu. Tabia au sifa ni mwenendo wa kimaisha ya kila siku, vile unavyotenda na kuyachukulia mambo mbele za Mungu na mbele za watu. Amen, amen. Hiyo ni tabia. Sasa tunaposema utambulisho wako, maana yake ni utambulisho ni taarifa zinazokuelezea wewe vile ulivyo au vile unavyotakiwa kuwa. Utambulisho, ndio maana wale wanaokuwa na vitambulisho wakitaka wajue hiki ni kitambulisho chako, wewe unaitwa nani, unafanya kazi gani, wanasoma zile taarifa. Kile kidude, kile kikaratasi kisipokuwa na zile taarifa hakiitwi kitambulisho. Kinapewa sifa ya kuwa kitambulisho pale kinapoweza kukuelezea wewe ni nani, unafanya nini, ni raia wa wapi, una umri gani. Hasa yale maelezo yale, wewe ni nani, umezaliwa wapi, una kazi gani. Kwa tunapozungumza utambulisho, maana yake ni taarifa zinazokuelezea wewe ni nani au unatakiwa kuwa nani. Huo ni utambulisho. Sasa tunaposema utambulisho binafsi mbele za Mungu, maana yake ni taarifa zilizoko mbele za Mungu, sio kwako, kwa Mungu, sio kwako. Narudia tena, tunaposema utambulisho binafsi mbele za Mungu, utambulisho wako katibu mbele za Mungu, maana yake nini? Ni taarifa zako binafsi, sio za kundi, sio za Wabaptisti wote, hapana. Taarifa zako binafsi, sio Zilizoko ndani yako, zilizoko kwa Mungu, ambazo zinakuelezea wewe ni nani, kwa nini umeumbwa, kwa nini unaishi. Sasa zile taarifa zako binafsi mbele za Mungu ambazo zinakuelezea, na aliye nazo ni Mungu, sio nabii, sio mwalimu, Mungu peke yake. Kwa sababu wakati Mungu anakudesign wewe, hakushirikiana na mimi kukudesign, wala hakuongea na mimi, alikuwa peke yake. Kama akinifunulia jambo kuhusu wewe, atanifunulia kidogo tu, hawezi kunipa full detail, kwa sababu yeye ndiye mwenye full detail, na ndio maana anaitwa Mungu muumbaji. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wananielewa? Umenielewa kidogo? Kwa hiyo taarifa zako binafsi zilizoko mbele za Mungu zinavyokuelezea, huu ndio utambulisho wako. Na wanafunzi wa Biblia wanaelewa Mungu ni roho. Amen. Kama Mungu ni roho, si unaelewa maana yake? Hizi taarifa tunazozisema ni za rohoni, si ndio? Sio za mwilini. Mwilini si unaniona hapa mbele? Si unaweza ukaniclassify ukasema aliyekuja leo kanisani kwetu kufundisha ni mwalimu. Alisema ameokoka, alisema ameokoka. Anayejua ameokoka ni nani? Kwa hiyo utambulisho wako binafsi, taarifa zako ziko kwa Mungu. Mungu ndiye anayekujua wewe ni nani, kwa nini uko hivyo ulivyo. Sasa zile taarifa zinaitwa utambulisho wako binafsi. Matendo ya Mitume 13:22, au tuanzie ule mstari wa 21. Anasema hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benjamin, kwa muda wa miaka 40. Mstari wa 22, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu. Angalia hiyo pointi ya msingi. Mungu hawa wana wa Israeli, ili ni habari unaipata kwenye Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza bila shaka. Amen, amen.
Amen.
Unaipata kwenye Samueli wa kwanza kuanzia ile sura ya 8, utaona wana wa Israeli walivyoanza kumlilia Mungu awape mfalme, na ile sura ya 9 Mungu anaandaa mipango, na ile ya 10 kuwapa mfalme. Akawapa mfalme aliyekuwa anaitwa Sauli. Na huyu Sauli alikuwa ni mwana wa Kishi wa kabila la Benjamin. Akatawala miaka 40. Kule mwishoni akajenga mazoea na Mungu. Mungu amemwagiza kufanya hiki, yeye anafanya vya kwake. Nawaambia watu ni bora wale ambao hawaaminiwi na Mungu, kwa sababu ukiaminiwa na Mungu tena ni hatari zaidi, kwa sababu Mungu akikuamini anawekeza vitu vingi kwa ajili ya hatima za watu wengine, na anakuinua, ataprovide kila kitu ambacho kinahitajika kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Kama ni pesa atakupa, kama ni afya atakupa, kama ni nini atakupa, atakupa utukufu, atakupa heshima. Lakini utakapopotelea ukaanza kwenda unavyojisikia na sio vile Mungu alivyokusudia uende, hashindi kukuondoa.
Yes.
Na wengine sio tu kukuondoa kwenye nafasi, anaweza hata akakuondoa duniani usiwepo kabisa. Sijui mnanielewa ninachosema.
Amen.
Na anakuondoa sio kwa ajili yako, kwa ajili ya wale wengine wanaokufuata. Kwa nini? Kwa sababu akikuacha utaharibu hata kile ulichokijenga kwa miaka mingi. Kwa hiyo anakuondoa kwenye nafasi. Sasa Sauli akafanya hivyo hivyo, yeye akaanza kusikiliza watu na kuogopa watu wanasema nini. Akaacha kufuata kile Mungu alimwambia, akawaogopa watu, akawasikiliza watu. Mungu akamuondoa asiwe mfalme. Tena Biblia inasema hakulitumikia shauri la Bwana. Biblia inasema tu Mungu alimuondoa. Daudi yeye muda wake ulipofika, Biblia inasema akisha kulitumikia shauri la Mungu. Umeona kauli zote mbili hizo zinatofautiana. Huyu aliondolewa, maana yake alikuwa hata hajatimiza shauri la Bwana. Lakini Maana yake kusudi. Daudi. Alafu Mungu anawaambia wanadamu, nimemuona Daudi mwana wa Yese. Nimemuona. Maana yake nyinyi hamjamuona. Amefichwa kule anachunga kondoo. Hakuna mtu anayeweza kumheshimu. Lakini mimi Mungu nina taarifa ambazo dunia haina kuhusu Daudi. Dunia inajua Daudi ni mchunga wa familia, lakini taarifa zilizoko kwangu, Daudi ni masihi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa anachosema? Yaani nyinyi mnamtambua kama mchunga kondoo, kama mtu wa kawaida, hana mbele wala nyuma, hakuna anayemheshimu. Lakini huku mbinguni mimi Mungu nimemwona Daudi mwana wa Yese. Utambulisho wake alionao kwangu ni tofauti na mnavyomchukulia ninyi. Nyinyi mnamuona ni mtu wa kawaida, lakini kwangu ni masihi wangu. Alafu akasema sio tu nimemuona, ila nimegundua moyo alionao, huyu atayatenda mapenzi yangu yote. Maana yake Mungu alishamsoma, amemshuhudia utambulisho wa Daudi alivyokuwa. Sasa mwalimu, nataka kuongea nini? Nataka nikuonyeshe jambo. Kwa nini nazungumza utambulisho wako binafsi wa kisifa na kitabia na ushuhuda? Nimekueleza juu ya sifa na tabia ni kitu gani, nimekueleza juu ya utambulisho ni kitu gani. Lakini tunaposema shuhuda, ushuhuda, maana yake ni kushuhudiwa. Kushuhudiwa maana yake ni kushuhudiwa. Neno ushuhuda unatokana na kushuhudiwa. Amen, watu wa Mungu. Kushuhudiwa maana yake ni rejesho. Kwa Kiingereza wanasema feedback. Ile feedback inayorejeshwa kwako kwamba tumemwona huyu ni. Umewahi kusikia mahali fulani unapita alafu watu wanakuambia, mchungaji wenu bwana, yani Mungu anatubariki sana. Maana yake ni mrejesho wa watu ambao mchungaji hawajui, ila wanafuatilia maisha yake ya kila siku na hajawahi kuwajua. Na wewe uliyeumbwa na Mungu, kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anao watu wanaofuatilia maisha yake ya kila siku. Hata ukiwaambia msinifuatilie, watafuatilia. Kwa sababu ndio assignment yao. Ukiongea wanatunza unachoongea. Ukinuna wanatunza. Wewe hujui kuna siku watatumia pale uliponuna, msibani ulipoongea, kazini kile ulichosema, wewe hujui, lakini kuna siku kitatumika. Wametunza. Kwa nini? Wanafuatilia maisha yako ya kila siku ili kukuletea feedback baadaye. Upande wa pili ambao unatakiwa kushuhudia vema, yani kwa maana ya kuchunguza tabia zako. Nimezungumza upande wa pili unaoleta mrejesho, utambulisho wako binafsi kwenye eneo la tabia, sifa na ushuhuda. Upande wa pili unaotakiwa kukushuhudia umegawanyika katika makundi matano, na naomba uyasikilize. Upande wa pili unaotakiwa kukushuhudia wewe, kukuelezea tabia zako na sifa zako, hata kama hujui, haya makundi matano yanafuatilia maisha yako ya kila siku. Uwe mtumishi, uwe mwombaji, uwe Mkristo wa kawaida, haya makundi matano yanafuatilia maisha yako. Na haya makundi matano ndio yanayotoa remarks, yanatoa mrejesho kwamba huyu ana sifa gani. Kundi la kwanza, A, namba moja, upande wa pili unaofuatilia maisha yako, uwe kijana, uwe baba, uwe mama, iwe ndoa, iwe familia, wa kwanza anayefuatilia maisha yako ni Mungu aliye hai. Mungu anafuatilia maisha yako. Sasa Mungu mwenyewe hahitaji taarifa kuambiwa na mtu jirani kwamba fulani anafanya, kwa sababu Mungu anakuona mpaka chumbani. Oh my Lord, kuna mtu hajaelewa. Nasema hivi, Mungu anakuona hata ukiwa umelala kitandani, yale mawazo unayowaza anayaona. Anayaona. Sijui unanielewa? Mume wako anaweza akakushuhudia vizuri, akasema mke wangu ni mcha Mungu, lakini Mungu anakuona. Mungu anakuona. Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu, ukishajua ninajulikanaje mbele za Mungu, pastor ameongea hapo. Kama kweli wewe ni kiumbe Taarifa nyingi nilichokuwa nawaza nikiwa nimekaa pale. Oh my Lord. Hapa niliposimama ninaongea na huku ninawaza ndani. Mungu anaona, anajua na anarekodi. Na unajua kwa nini Mungu anafuatilia? Kwa sababu wanadamu wanaweza kuhukumu kwa macho, lakini Mungu haangalii nje. Mungu anaweza akakuona leo na alikuona kabla ya leo na atakuona miaka ijayo kwamba wewe utakuwaje. Kwa hiyo yeye anakufuatilia. Unaweza ukawa hapa kanisani, mchungaji wako anajua huyu ni kijana wangu mwema, huyu ni binti yangu mcha Mungu, huyu ni mama ambaye hapa kanisani tunamtegemea, lakini taarifa zako mbele za Mungu zinasema huyu hatakiwi kuaminiwa. Pamoja na kwamba ni mwanangu, lakini hatakiwi kufanya nini? Kuaminiwa. Ndio unashangaa, Mungu niinue, Mungu nipandishe, Mungu nisaidie, Mungu nipe kibali. Mchungaji anaomba mpaka jasho linatoka hapa, Baba msaidie, mpe kibali, huyu ni mtoto wako, anawahi ibadani. Ana Mungu anasema, mwanangu, mtumishi wangu, huyu unayemwombea hivyo, nitampa uzima aendelee kupumua, lakini hivyo unavyomuombea, Mungu anakuambia hapana, mwanangu, mtumishi wangu, hapana, hivi hapana, labda ngoja nimuonjeshe hiki kidogo, labda anamuonjesha kidogo, mtu anakuja kushuhudia hapa, nimemwona Mungu. Unajua Mungu wa walokole saizi au Mungu wa watoto wa Mungu ni Mungu wa viduchu viduchu, vidogo vidogo. Ukimpendeza Mungu hata kuacha hivi hivi. Na ndio maana muamini yoyote aliyokoka, mtu yoyote anayempenda Mungu lazima awe na hii consciousness kwamba popote nilipo Mungu anafuatilia ninachowaza, ninachoongea, ninachotenda. Kwa hiyo niwe makini kwenye kuwaza, niwe makini kwenye kuongea, niwe makini kwenye kutenda. Si unaona hata hapo ulipokaa Mungu anajua hata unachowaza saa hizi unawaza nini. Mwingine anasema mwalimu, tumechoka, maliza sasa. Mungu ameona nacho hicho. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Andika tu haya, Matendo ya Mitume 13:22. Mungu alimshuhudia Daudi, maana yake alikuwa anaona ili amuinue. Anasema akamuinua Daudi mwana wa Yese. Kumuinua maana yake anamposition mahali ambapo ataitumikia kusudi la Mungu. Ndio maana hata kama leo kuna mtu hakuna anayekuona, hakuna anayekuelewa, maisha yako hayaeleweki, ukiamua kuwa kujua utambulisho wako binafsi kwamba mimi ninajulikanaje mbele za Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, yes, nitembee kama mtoto wa Mungu, niishi kama mtoto wa Mungu, nilale kama mtoto wa Mungu, niwaze kama mtoto wa Mungu, na ukajua Mungu anafuatilia hatua zangu, angalia Mungu atakachofanya. Atakuinua mahali ambapo hakuna mtu wa kukusemea. Unielewe, kuna watu wana watu wa kuwasemea, kuna watu hatuna watu wa kutusemea, lakini Mungu anaweza kutusemea. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anaweza kutusemea. Sina muda wa kutosha, ningekwambia wengine tumemwona Mungu akitusemea mahali ambapo hakuna mtu angekusemea, hakuna mtu angekuongelea. Alafu ukienda kuwauliza wale ndugu, unaambia nyinyi mmewezaje kuniwaza mpaka mimi? Wanakwambia unajua Mungu alikuwa anatusukuma. Mungu, unagundua Mungu ndiye aliyekusemea. Sasa Mungu hawezi kukusemea wakati unakuja kanisani unasema mimi ni Mbaptisti, unaonekana mtoto wa Mungu, lakini huko nje, huko nje kazini kwako na mahali, mawazo yako yamejaa uchafu, maneno yako yaeleweki, unaongea kama mpagani, ya maneno yako hayana mpangilio, maneno yako yako shagala bagala, au unasema mimi ni kiumbe kipya. Hapana, hapana, hakuna wokovu wa namna hiyo. Ninyi watu wa Mungu, ukiwa mtoto wa Mungu lazima DNA za Mungu zionekane ndani yako.
Haleluya.
Mambo ya Mungu hayako shagala bagala, hata kama huna kitu, hata kama leo una fedha, lakini lazima ujifunze kujua kwamba Mungu anashuhudia hatua zangu, anashuhudia maisha yangu.
Haleluya.
Na ukiweza kuelewa haya, nataka nikueleze wazi, Utafika mahali ambako mwanadamu asingekufikisha. Oh my Lord. Mungu anawafikishaga watu mahali ambako hakuna wanadamu wangewapeleka. Mume wako anakuongelea, anasema, yani mke wangu mwenyewe ni matatizo tu, yani kwanza ni shapeless, ni nini, alafu unatumiwa, unaambiwa haya ndio aliyokuwa anaongea mume wako, utafanyaje? Utasikia mtu anaenda kwa mchungaji, mwambie hicho kifua kina shida gani? Mchungaji, nasikia kupasuka. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini nataka nikuhakikishie, ukimkuta mdada ambaye anaujua utambulisho wake na ameolewa, alafu huyo mwanaume anamzungumzia hivyo kwa wanawake wengine, unajua huyu mdada atakachofanya? Wala hatajibu chochote, atatulia, kwa sababu Mungu ameshatengeneza moyo wake kiasi ambacho yeye ndani ya moyo wake, pamoja na kwamba na mume, lakini mwenye sauti ya mwisho ni aliye juu. Sasa angalia, utasikia anaenda anasema, ninajua Mungu ananijua mimi, maisha yangu tangu niolewe nimekuwa mwaminifu, sijawahi kufanya chochote, sijawahi kumwongelea mume wangu vibaya, na Mungu ndiye shahidi yangu, na yeye ni hakimu wa haki. Unaelewa kinachotokea? Ndio wale ambao wanaume wasumbufu, anaanza kujikanyaga kanyaga, anatamani kumwambia mke wake shikamoo. Hamjanielewa. Mungu akimbana mwanaume, mwanaume anaweza katamani kumwambia mke wake shikamoo mama, akasahau kama ni mke wake. Hamjaelewa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Musa na Haruni na Miriam. Mungu aliingilia kati, hakwenda kuongea na Musa. Alimwita Musa akasema, Musa, Haruni na Miriam njooni hemani. Wakaenda hemani. Mungu hakuongea chochote. Akawaambia Musa, Miriam na Haruni njooni hapa nje. Wakatoka nje, Musa akabaki hemani. Walipotoka nje akaanza kuambia, nyinyi hamkuogopa kumsema mtumishi wangu vibaya? Hamkuogopa? Umeona alichozungumza Mungu? Hamkuogopa. Na Mungu akikwambia hukuogopa, unajua kinachofuata? Hakuachi hivi hivi. Lazima akufundishe, akuonyeshe kwamba kuna mambo sio ya kuchezea. Akaambia mkuogopa. Wakati bado wanashangaa shangaa, akasema sikilizeni, akitokea nabii kama ulivyo wewe Miriam, taongea naye kwa ndoto, lakini sio kwa mtumishi wangu Musa. Yeye nitaongea naye uso kwa uso, na umbo langu ataliona. Na angalia anachozungumza, anasema kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Maana yake tabia ya Musa ni ya uaminifu. Musa ana utambulisho kwangu ambao nyinyi hamujui. Nyinyi mnasema ameoa mwanamke wa Kikushi, lakini huyu Musa ni mwaminifu. Kwa hiyo kuna namna Mungu alimjua Musa kuliko ambavyo wengine walimfahamu. Kuna namna ambavyo watu unaosali nao hawakujui. Wengine wanakujua kabla hujaokoka, wanafikiri yule kijana hajatulia, yuko hivi, yule binti yuko hivi, yule mama yuko hivi, lakini Mungu ana taarifa tofauti kwenye maisha yako. Ndio maana lazima ujue hili. Wakati wao wanahukumu, yeye atafanya nini? Atasema, kwa nini hamkuogopa kumsema? Hakuna aliye mwaminifu. Ndio maana jifunze Musa kuangalia kwamba hawa ni ndugu zangu. Wewe muangalie jirani yako kwanza, hata kabila mnatoka kabila moja. Mungu kiasi ambacho hata kama sitakuwa na mke wangu, hata kama niko mbali, mke wangu akamuomba Mungu peke yake, akasema Mungu, naomba unisaidie. Akaona kama imani inatindika, aseme Mungu wa mume wangu, mume wangu anakutumikia wewe, Mungu ambaye mume wangu aliniambia unatembea naye, nionekanie. Alafu akishasema tu Mungu wa mume wangu, ay, Mungu atoke. Kwa sababu amegusa kwenye kodi namba za mtu ambaye sio anabahatisha. Nimemwambia Mungu nisaidie nisibahatishe, nisaidie nisiende na emotion, nisaidie nisiende na hisia, nisaidie nisitembee kwa kuigiza. Nataka nitembee na wewe Mungu, ili vizazi vitakavyokuja kwenye uzao viseme yuko babu alitembea na Mungu aliye hai. Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana hautaki tu kuamua. Inawezekana dada, kutembea na Mungu ni zaidi ya kumhubiri, ni zaidi ya kumtumikia, ni zaidi ya kusema Yesu ni Bwana. Kutembea na Mungu, unakaa na Mungu. Ah, my Lord. Unakaa na Mungu aliye hai. Mnanielewa? Mungu anakuwa ni maisha yako, sio sehemu ya maisha yako, maisha yako. Oh my Lord. Mungu anakuwa ni maisha yako, atakushuhudia mema. Mahali ambapo watu wanatafuta kuleta uharibifu kwenye maisha yako, atawaambia huyu ni mboni ya jicho langu, msimguse, msimharibu. Hujanielewa? Mwaka huu ni mwezi wa ngapi ule? Nakumbuka mwezi wa 7 nilikuwa naenda Kilimanjaro kule, mkoa wa Kilimanjaro kule Same. Wakati tumefika Morogoro tulikuwa na mkesha pale kanisa la FPCT. Alafu tunaenda kule Morogoro kwenye makanisa ya Same, kwenye makanisa ya KKT. Tunatakiwa tuwahi. Tumetoka kwenye mkesha, tumepumzika pale Morogoro saa 7 mchana, imefika saa 8, namwambia yule msaidizi wangu anaitwa Rodrick, namwambia tunaenda. Unajua leo hatujaondoka na timu, tuko mimi na wewe. Tumechoka lakini lazima tufike Same Kilimanjaro saa 12 jioni kutoka saa 8, maana yake tutembee masaa 4. Utaelewa wale waliopita ile barabara ya Chalinze, kama unaenda kutokea Msata, utaelewa unatakiwa kutembea kwa spidi kiasi gani ili uweze kufika Same Kilimanjaro saa 12 jioni, ili usiwakaze watu, kwa sababu ibada inaanza saa 11, alafu saa 12 unatakiwa ufike upitilize madhabahuni. Wakati nimemwambia namna hiyo, tukaanza safari. Tulikuwa tunatembea, mchungaji, tunatembeaga. Kijana wako Antoni hajasema tunatembeaga, mpaka nimwambie Antoni, namwambia lakini umeoa na mke wako ni mdogo na una mtoto mmoja. Ndio anasema eti punguza. Tunatembea. Na kijana wangu anatembeaga macho mpaka yanakuwa mekundu. Sasa tunaenda sasa, tumetembea, tumefika Chalinze, tunakatisha sasa ile barabara ya kwenda kutokea Msata, spidi kali. Tumetoka madhabahuni tunawahi madhabahu, spidi kali. Sasa kwa wale wanaojua pale kwenye kukatisha kuna magari mengi sana. Magari yote yanayotoka Dodoma na Mbeya huwa yanaungana pale kwenye barabara ya Morogoro. Ukifika Chalinze yanakuwa mengi mno. Tunakatisha pale, kuna magari makubwa haya ni makorofi. Yaani yakikuona wewe ni mdogo unakuja na gari ndogo, anaweza akatanua tu kama yuko speed. Alafu anasema wewe utapunguza, utakubali kugongana na kubwa. Lakini sasa tuko speed, ile gari akatanua. Alafu alivyo mkorofi ametanua, anatupigia honi bo bo bo. Tuko speed. Mwalimu unaongea nini? Nataka nikwambie, ukitembea na Mungu hata wakati kuna hatari, moyo wako utakuwa shwari, ni kama vile hakuna hatari. Oh my Lord. Hata wakati ni kama vile kifo hiki hapa, lakini moyo wako umetulia, kwa sababu kuna mipango mko nayo na Mungu unayetembea naye. Anajua kuna mahali unatakiwa ufike ukamalize jambo, alafu ukimaliza kule kuna vitu unatakiwa uendelee navyo kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kuruhusu hatari kumalize. Lakini ukisha kuwa na Mungu unakuwa moyo uliotulia. Hata ukiniuliza mimi nimepitaje pale, sina kitu cha kuambia, lakini ninachotaka kukwambia, Mungu anafuatiliaga. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Sina muda wa kukuambia vitu vingine, viandike tu, lakini sitakuelezea. Kitu kingine upande wa pili unaoshuhudia vema. Jambo lingine la pili ni roho yako na dhamiri yako. Warumi 8:16 inasema Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ushuhuda mwingine, taarifa nyingine zinazokuelezea wewe ni nani, ni ndani ya roho yako utaupokea. Lakini dhamiri, kwenye Wakorinto wa pili 1 mstari wa 12, Paulo anasema dhamiri zetu hazikutushtaki. Dhamiri inaweza kukushuhudia kwamba hiki unachokifanya sicho kwenye maisha yako. Dhamiri, hata kama watu wengi wanakimbilia, lakini dhamiri. Aya, jambo la tatu, waaminio au wamwaminio Mungu. Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Watu wanaotakiwa pia kukushuhudia, kukuletea taarifa za wewe ni nani, wewe ni mtoto wa Mungu au la, ni wale ambao wamemwamini Mungu, unaoabudu nao pamoja, unaoimba nao kwaya, unaotumika nao pamoja, wanaona maisha yako.
Na hii ndio ambayo vijana wangu wale wa kwenye timu wanapataga shida sana. Moja ya maeneo na wabanaga ni haya. Ni haya. Kwa sababu hiki ndio kinakufanya uwe na discipline. Watu wanakushuhudiaje? Wanakushuhudiaje waliomwamini? Angalia Matendo ya Mitume 16:1-3. Au waaminio kule Listra na Ikonio walimshuhudia Timotheo, wakasema huyu ni mtumishi wa Mungu, ana tabia njema. Walimshuhudia Timotheo. Wewe hapa, wewe ni kijana, Timotheo wa hapa Baptist, unashuhudiwa nini na wazee walioko hapa Baptist na mchungaji wako, mabinti mlioko hapa Baptist? Leo tukija hapa kwa mchungaji tukasema wale mabinti ambao wanatembea na Mungu hapa, mchungaji wako anakushuhudia nini? Kwa sababu mchungaji wako anamwamini Mungu. Katibu wako wa kanisa anashuhudia nini? Anashuhudia nini juu ya maisha? Wamama walioko hapa, kwa sababu watu wengine saizi, mchungaji nimalizie, watu wa mabinti wengine saizi waliookoka, hata ile heshima tu ya kawaida hapa mnasali, mna watu tofauti, kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto, kuna wamama. Hata ile heshima ya kawaida anaweza akamkuta mama mtu mzima na anasali naye, anampita tu, au mwingine anamwambia tu Bwana asifiwe. Hata ile kumsalimia kwa adabu na heshima haipo. Anaweza akamwona mama anakuja hapa kanisani, labda ameleta sijui sadaka, amebeba kitu kwenye mzigo, na kwa kuwa yeye labda ni mtu wa praise, lakini sio mimi, natoa mfano tu. Mtu wa praise na ameenda saluni vizuri, mama anakuja na mzigo hapa, tena mjane amebeba kichwani, unamuona tu, alafu unakimbia unamwacha pale mlangoni. Binti zetu wengi unakuta anakuja anakuambia, mwalimu, shikamoo, Bwana asifiwe. Alafu kwa mume wake amenyoka tu hivi, mume wangu. Sasa huu si unafiki? Yaani mimi nimekuwa bora kuliko mume wako aliyekulipia mahari, anayekubali kuishi na wewe, ukiumwa akupeleka hospitali, afanye chochote kile, alafu huyo hawezi kumheshimu. Mtumishi anakuja, shikamoo mwalimu, mwalimu maji. Mume wako na mume wako naye akiamka asubuhi unamwambia habari za asubuhi nzuri. Yaani mume wangu sijui kuna shida gani? Kuna shida gani? Umekosa adabu. Haya, nimalizie. D. Eti mwalimu hotelea hiyo hiyo. Haya, namba 4. Namba 4, wasioamini. Sema wasioamini. Hii ni Petro wa kwanza 2:11 hadi 12. Wasioamini wanafuatilia maisha yetu ya kila siku. Na tukitaka wasioamini wajae humu kanisani, lazima sisi ushuhuda wetu ubadilike. Wanafuatilia. Wasioamini wanaona. Hadi wale, kwa mfano nyinyi wanadada mliookoka, wale vijana ambao hawajaokoka wanawaona. Kwa nini? Utambulisho wao kwenye ulimwengu wa roho, kuna maeneo hutavuka mpaka utambulisho wako umekuwa vizuri. Wangapi wamenielewa? Jambo la mwisho nilikuwa nazungumza hilo. Matendo ya Mitume, andika Luka 8:26 hadi 39. Lakini andika hiyo Matendo ya Mitume niliyokuambia 16 ni habari ya Paulo. Yule mwenye pepo alikuwa anawatambua. Anasema wanahubiri habari za ufalme. Hii habari za kina wana wa Skewa ni Matendo 19 mstari wa 13 mpaka wa 20. Luka 8 mstari wa 26 mpaka 39 utaona habari za Yesu. Mapepo yanasema tunakujua wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake utambulisho wake wa Bwana Yesu ulikuwa unajulikana mpaka kwa nani? Kwa shetani. Muulize jirani yako, wewe shetani anakujuaje? Mbona hajakujibu? Mwambie shetani anakujuaje wewe? Anasemaje? Hata mimi njaa inaniuma. Sasa usijibu kama njaa inakuuma. Mwe njaa inaniuma hapa. Natamani nitoke hapa lakini nataka nimalizie. Wewe shetani anakutambuaje? Anasema wewe ni nani? Anasemaga wewe ni mwana wa Mungu. Kweli? Hata kwenye kazi zako ukifanya biashara anasema nisiguse hii, ni ya mwana wa Mungu. Nisiguse mke wake, ni wa mwana wa Mungu. Nisiguse. Kwani wanaolialia na biashara ni watu gani? Pastor alikuwa anaomba hapa. Nilisikia yale maombi mchungaji.
Juu ya watu wanavyofanya rohoni. Wachawi wanapokuja kuloga biashara zetu wanafanya wapi? Biashara yako imewahi kuogopwa kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu? Mimi ninajulikaneje mbele za Mungu? Lakini kisifa na kitabia, shetani anazijua tabia zangu ni zipi, wanadamu wanajua tabia zangu ni zipi, dhamiri yangu na roho yangu vinanishuhudia mimi nina tabia gani. Kwa sababu ubaya wa watoto wa Mungu wengi ni maisha ya unafiki. Yaani shetani anakufanya uonekane tu, mbona niko vizuri, mbona mwahi kuona mtu akikemea pepo likitoka, anasema mbona na pepo limenitii, Mungu hajaniacha, wakati ndani yake kuna shuhudia kwamba hali yako ni mbaya, nenda kwa mchungaji. Umezini wewe na mume wa mtu, nenda kwa mchungaji. Hapo asema mbona pepo leo limenitii, niliomba tu utakaso, mbona limenitii? Na kuna aina ya dhambi usipojiweka wazi inakung'ang'ania. Kuna dhambi huwa zinaaibisha. Dhambi mojawapo unaotakiwa kuiaibisha ni zinaa, uzinzi na uasherati.
Haleluya. Amen.
Wewe anguka kimya kimya, alafu njoo hapo useme, Mungu najua amenisamehe, mchungaji alituongoza maombi, hey, Mungu amenisamehe. Usipoenda kwa mchungaji wako ukamwambia mchungaji, mimi ni kijana wako na unaniamini hapa kanisani, ila nimezini. Unasubiria mpaka tuseme umempa mtu mimba tukutenge. Yaani unajua process mpaka mtu kumpa mimba, huyu alishaanguka miaka mingi, ameshakongoroka, ameisha. Sasa makanisani watu wengi injili ya namna hii hawapendi. Nitaka nije hapa niwaambie tu, pokea kwa jina la Yesu, huu mwaka Bwana atakuonekania. Hakuonekanii wakati sifa zako anazoziona ni mbaya.
Haleluya.
Lazima ubadilike. Unaenda unaogopa nini wakati huu ndio mchungaji wako? Unaenda unamwambia mchungaji, mimi baba nimekuja, mimi nataka Mungu atembee na mimi, nitajificha mpaka lini? Mimi namtumikia Mungu ila nimeanguka, nimezini. Mbona mmekaa kimya? Pokeeni kwa jina la Yesu. Unapokelea wapi? Moyo umeharibika. Mchungaji ametuambia mioyo yetu ifanywe. Unapokelea wapi? Unajifariji. Nasema madam naingiaga kanisani na shiriki Bible study, nenda kwa mchungaji wako mwambie kuna dhambi lazima uziaibishe, na kubali adhabu atakayokupa, kwa sababu anaweza akakwambia asante umetubu, lakini nakusimamisha. Ile ni disciplinary, mambo ya nidhamu kwa kanisa. Ndio maana Paulo mahali pengine aliagiza akasema, mtu wa namna hiyo msimpe nafasi, sio kwa lengo la kumwangamiza, ili kumsaidia roho yake. Unaambiwa tu fulani, kwa kweli kwa sasa hautaendelea kuwa mzee wa kanisa, kwanza simama. Tunawaita baraza la wazee kwamba wewe umesimama. Sasa watu hawataki hizo gharama, wanakuambia we mchungaji ajue kwamba nilizini, na anapohubiri pale anasema sikilizeni, sikilizeni. Sasa si atanipiga vibao? Mchungaji Green hawezi kupiga vibao, mimi nakuhakikishia. Anapohubiri hapa, simama kwa Mungu. Ukienda kule ofisini utamliza machozi, mwanangu umeanguka. Anaanza kulia, utakuta ana msiba mzito kuliko wewe uliyeanguka. Sababu mchungaji aliyeitwa kuwa mchungaji ana moyo wa ubaba, anatamani watoto wake kuwa salama. Unapoenda kumwambia yeye anaanza kulia, umeanguka, atalia. Na ndio maana hata wakati anakuambia na kusimamisha, usifikiri anafurahi, moyo unamuuma kuliko wewe. Aibu yake kwake ni kubwa kuliko aibu yako, kwa sababu ukifanya madhara huko anasema yule kondoo wa mchungaji Green, yule mbaptisti, yule binti wa kibaptisti, yule kijana anasali baptisti wako Pastor Green. Unafikiri anayechafuka zaidi ni nani? Sio wewe kabisa, watoto wa Mungu, pastor wako. Nyenyekea. Ni kama vile tu tungepiga magoti chini. Mungu wetu ni mwaminifu. Amua, amua, amua mama yangu, amua kijana, amua binti, amua kutembea na Mungu. Kila unachowaza Mungu anakiona. Usiogope changamoto na matatizo na majaribu unayokutana nayo. Mungu anayaona na hashindwi kukusaidia, ila kuwa mwaminifu.
Ndio maana kwenye Ufunuo anasema uwe mwaminifu hata kufa. Kuwa mwaminifu, fanya maamuzi kwamba Mungu nisaidie kutembea na wewe, sitamani kurudi nyuma, nisaidie kuwa na ushuhuda mzuri mbele zako. Mungu atakufungulia milango ambayo wala huhitaji maombi, yeye mwenyewe atakuonyesha njia. Inua mikono yako juu, funika macho yako, sema: Ee Mungu uliye hai, asante kwa neno lako. Paza sauti yako, sema asante kwa neno lako. Unayajua maisha yangu, unaujua moyo wangu, unajua kuenenda kwangu. Asante kwa neno lako mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, nimesikia neno lako. Ninainua mikono yangu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusalenda, ishara ya kusema kwamba pasipo wewe mimi siwezi neno lolote. Ee Mungu uliye hai, ninaomba unisaidie sawasawa na neno lako ulilosema na mimi. Ninajua ziko taarifa zinazohusu maisha yangu zilizoko mbele zako, nyingine hazikufurahishi, hazikupendezi kabisa. Ninaomba unisamehe mawazo yangu hayakufurahishi, hayakufurahishi. Kunena kwangu wakati mwingi nimenena vibaya, nimejikwaa kwa maneno yangu. Nirehemu Bwana, nisamehe kabisa, nitakase tena, nioshe tena kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo, ee Mungu wangu, nisaidie kutembea na wewe, kuishi na wewe, kuishi na wewe, kuishi na wewe katikati ya changamoto na majaribu na mapito. Ee Bwana, nisaidie kutembea na wewe, niishi na wewe, niishi na wewe kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba, ninaomba nisaidie, nisaidie, nisaidie kuishi na wewe, kuishi na wewe kwenye maisha yangu. Niwe na ushuhuda mzuri, niwe na tabia njema, niwe na tabia njema, niwe na sifa njema mbele zako na mbele za wanadamu. Nipe hekima Bwana, ninaomba hekima yako itakayoniongoza namna